Abdalla Ahmad maarufu natumika kwa jina la Abdalla Mtemi, ambaye ni mzaliwa mji huu wa Kilwa Kisiwani na kulia hapa kikazi nipo naangalia maana hifadhi, lakini pia naongoza wageni mbalimbali. Kama ni hivyo basi, wanafunzi mmekuja kujifunza, sio maana yake?
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kujifunza mali kale, sio maana yake?
Ndio.
Kwa hiyo tumerisishwa na tuwarisishe, sawa eh?
Tuwarithishe. Ndio.
Katika swala zima la hifadhi haruhusiwi mtu yote kutupa takataka, si chupa, si mfuko, si kitu chengine chochote, wala kupanda juu ya kuta, haturuhusu. Sawa?
Ndio.
Asante sana.
Naye asante.
Tupo katika mji wa Kilwa Kisiwani, tukiwa katika ndani ya hifadhi ya mji wa Kilwa Kisiwani. Mji wa Kilwa hapo zama za kale ulikuwa nchi, sio mji tu, bali ilikuwa ni
Inchi.
sehemu ya kwanza katika Afrika Mashariki kuweza kutengeneza sarafu yake ya kwanza, nchi ya Kilwa Kisiwani. Ni akina nani hasa waanzilishi wa nchi ya Kilwa Kisiwani? Walikuwa ni wenyeji ambao wale walikuwa ni Wabantu. Walikuwa Wabantu. Wamwera walikuwa na kiongozi wao mkuu aitwaye Chifu Mnimbo. Chifu unakuta tangia karne ya 7 ya 8 wenyeji ndio waliishi nchi ya Kilwa Kisiwani.
Mnimbo.
Baadaye walikuja wale wa Irani, kabila la Washirazi. Walikuja Washirazi, walikuja wa Achem wa Iraq, walikuja wa Malindi, walikuja Wareno, walikuja wa Oman, walikuja Wajerumani, wa mwisho ni walikuwa Waingereza. Sasa kwa sababu gani hasa hayo mataifa yote yaweze kufika ndani ya nchi hii hapa Kilwa Kisiwani? Walifika hapa kwa sababu nchi ya Kilwa Kisiwani ndiyo ilikuwa ni senta ya biashara katika pwani ya Afrika Mashariki. Lakini walikuja katika uenezaji wa dini. Nchi ya Kilwa Kisiwani na kilomita 25 square, waliishi watu 20,000, walijenga misikiti 99 ndani ya mji huu wa Kilwa Kisiwani. Walipokuja wale wa Irani, kabila la Washirazi, kiongozi mkuu ambaye alotawala nchi ya Kilwa Kisiwani aitwaye Chifu Mnimbo ndio alitoa nchi kwa nguo tu. Makubaliano yao ilifikia hatua atoe nchi kwa nguo. Sultani aitwaye Hassan bin Ali alipata nchi kwa nguo. Katika history unakuta kuna sultani aitwaye Nguo Nyingi. Ni nani? Hassan bin Ali. Ndiye yeye alipata nchi kwa nguo, na ndio maana wakamuita jina la Nguo Nyingi. Yeye ndiye alijenga kasri itwa Husni Kubwa ya karne ya 14. Kasri ya Husni Kubwa ilijengwa hali ya kuwa na vyumba 100. Vyumba 100. Waliishi wafalme watatu wa masultani watatu. Mwanzilishi Hassan bin Ali, wa pili Ali bin Hassan, watatu Hassan bin Suleimani. Hassan bin Ali, Ali bin Hassan, Hassan bin Suleimani. Hao wote ni familia moja, ni wale kabila la wale wa Shirazi. Ndani ya mjengo kulikuwa na msikiti mdogo alikuwa anafanya ibada, kulikuwa na ukumbi wa mapokezi wageni, kulikuwa na sehemu ya kuogelea, jamani, swimming pool, hatukuanzia sasa, toka miaka ya tangia katika karne ya 14. Kulikuwa na ofisi ya mfalme, mahakama, kisima ambacho kuweza kupata maji ya kuna matumizi mengine. Ndani ya kisima kulikuwa na mandaki, watu walikuwa wanapita chini kwa chini, kwa sababu kuu ni kwa ajili ya usalama. Kulikuwa na ukumbi wa biashara, ukumbi wa mkutano wa umma, vyumba mbalimbali walikuwa naishi wale wageni ambao wanakuja kwa ajili ya biashara. Kulikuwa na kisima kingine kiasi pia kiasi cha futi 53 cha kuweza kupata maji ya kunywa na matumizi mengine. Lakini pia kulikuwa na sehemu ambayo alikuwa anaishi chifu mkuu, ni mwangalizi wa biashara zilizokuwa zinafanyika ndani ya kasri itwa Husni Kubwa. Husni Ndogo, pembezoni kuna jengo liitwalo Husni Ndogo. Husni Ndogo ilijengwa iwapo wanakuja wale wafanya biashara wakihitajia kusafiri misafara ya kibiashara, walikuwa wanalalia safari Husni Ndogo kwa ajili ya misafara ya kibiashara. Upande wa magharibi kuna kasri itwayo Makutani Palace ambayo alianzisha Muhammad bin Suleimani Mshirazi, wa pili Muhammad Mansur kwa Mshirazi, wa tatu Hassan bin Sultan bin Ibrahim Mshirazi, wa nne Said Said Barghash. Huyu Said Said Barghash alikuwa ni Oman. Makao makuu yao pale Muscat ya Oman. Alifika hapa nchi ya Kilwa Kisiwani kwa kutokea pale Zanzibar katika karne ya 18 mwishoni, karne ya 19 akarejea tena Zanzibar. Lakini si hivyo tu, mji huu wa Kilwa Kisiwani ulikuwa nchi ya kipekee, nchi bora, nchi tajiri. Tukiangalia tujio la uvamizi ule wale Waarabu na Wareno, ile karne ya 9 Pwani yote ya Afrika Mashariki ilijiwa na watu kutoka bara la Asia. Wengi watu hao walitoka katika nchi za Kiarabu, hasa kule Oman na ile ghuba ya Uajemi, Iraq, baadaye wengine ndipo itokea India, Indonesia na kule China. Watu hao ni walikuwa wafanyabiashara. Ni kitu gani ambacho walichokifuata huko? Walifuata dhahabu na zile pembe za ndovu. Ama pembe za ndovu zilikuwa zinatolewa kule bara, zinaletwa nchi ya Kilwa Kisiwani, ikiwa hapa ndipo palikuwa ni senta ya kibiashara. Biashara ya dhahabu ilifanyika nchi hii ya Kilwa Kisiwani, lakini nyingi dhahabu hiyo ilikuwa zinatolewa kule Great Zimbabwe, wanapitia pale Sofala ambaye ni Mozambique, wanaleta nchi ya Kilwa Kisiwani hapa tulipo, ikiwa hapa ndipo palikuwa ni senta ya kibiashara. Bidhaa nyingine zilizofanyika ni mta, mpira, nguo za chui, magamba ya kobe na mikoko. Miti ya baharini tunaiona ilikuwa ni biashara namna gani? Wanagonga magome yake, wanaenda kutengeneza rangi, na maana wanasaga ule unga, wanatengeneza rangi kwa ajili ya upambaji wa nyumba zao na miti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zao. Watumwa wachache walinunuliwa na wafanyabiashara hao. Wakati wanakuja huku ndipo walileta nguo, shanga, visu, vikombe, sabuni, mikufu na katika ujumla wa vyombo vya nyumbani. Huwa walikuwa wanabadilisha, tunasema bata. Mwanzoni mwa karne ya 16 hii hapa nchi ya Kilwa ilijiliwa na Wareno, ama Wareno itawala pwani yote ya Afrika Mashariki. Pale Mombasa, Kenya, Wareno waliishi kwa muda mrefu, wakajenga ngome itwayo ngome ya Yesu, ngome ya Yesu of Fort Jesus. Pale Zanzibar Wareno walijenga ngome Kongwe. Bagamoyo Wareno walijenga ngome Kilwa Kisiwani, Mikindani, Msumbiji, Berni, India, kadhalika kadhalika. Pwani yote walichukua nani? Wareno. Lengo kuu uendeshaji wa biashara. Baadaye katika karne ya 18 wakaja wale Waarabu wa Oman. Lakini sasa hao watu wa kale walipendelea sehemu hizi. Jinsi gani walitumia ujumla ya ujenzi wa majengo ya kale, na kwa nini aweze kudumu kwa muda mrefu mpaka kina sisi leo tukaweza kuyatembelea kuyaona. Ujumla ya ujenzi hawakutumia nondo wala cement, walitumia mawe ya matumbani, zile coral stone. Walitumia udongo mwekundu, mchanga mweupe, chokaa na maboriti, na maana ile miti ya mikoko. Kwa nini hasa watumie miti ya mikoko? Ni kuna utofauti wa ujenzi wa hii miaka tulionayo na ile miaka ya kale. Nyumba zetu miaka hii ikiwa zenye gorofa, rufu ya pale kati tunaweka nondo, juu tunaweka zege, tunaongeza vyumba vingine kule juu. Watu wa kale walikuwa wanapanga maboriti, miti ya mikoko, juu yake mawe ya matumbawe, wanamwaga zege, ndipo wanaongeza vyumba vingine kule juu. Kwa nini aweze kudumu kwa muda mrefu? Ni kwa sababu walikuwa wanapatia matilio. Matilio namna gani? Walikuwa wanaitengeneza ile chokaa kwa kutumia yale mawe ya matumbawe, zile coral stone. Wanatumia na zile shells kama ile maganda, magome, kombe, wanachoma moto. Namna gani? Jinsi ya uchomaji ili ipatikane chokaa. Walikuwa wanapanga miti chini, juu yake mawe ya matumbawe, wanaweka ile maganda ya gome, kombe, wanaweka miti, wanachoma moto. Ikishaungua si ya kwa jivu, bali ni chokaa. Kisha wanaitoa na kuchimba shimo kubwa au refu, wanaifikia ile chokaa kiasi cha mwaka mmoja, miwili hadi mitatu. Baadaye ndipo wanaitoa na kuchanganya udongo mwekundu, mchanga mweupe, chokaa yenyewe wana mix na maji, ndipo wanajenga majengo. Sawa jamani. Lakini tupo katika hifadhi ya mji wa Kilwa Kisiwani. Tuna nyingi. Hifadhi ya mji wa Kilwa Kisiwani, Songo Mnara iliyopo nyuma ya Kilwa Kisiwani, Kilwa Kivinje, Bagamoyo, hizi hifadhi zilishapotea. Mwaka 1958 mpaka mwaka 1965 mji wa Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Kilwa Kivinje, Bagamoyo, walifika archaeologist walikuwa ni wawili. Archaeologist hao kwa majina Naiva Lochitki na Charles Thomas. Naiva Lochitki alikuwa Mwingereza, Charles Thomas alikuwa Mwisraeli. Kazi kuu ni nini? Sehemu zote tunazopita bado chini kuna kuta za majengo ya watu wa kale zaidi. Kwa hiyo leo hii mji wa Kilwa Kisiwani tunaona kuna pori, tunaona kuna nyumba za makazi ya watu, magofo ya kale ni yamejengwa juu ya majengo ya watu wa kale zaidi. Kwa hiyo umote bado chini kuna kuta za majengo ya watu wa kale zaidi. Hii bahari ilikuwa ni kiasi cha umbali ya kiasi cha mita 100 kwenda 200, umote watu wa kale walijenga nyumba zao. Sasa basi archaeologist hao walifanya kazi ya ufukuaji kutokana na zerufu maporomoko yale majengo ambayo tunakusudia kuyatembelea, wakatoa udongo kupeleka baharini pia na kuyaboresha. Mji wa Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Kilwa Kivinje, Bagamoyo mwaka 1958 mpaka 65. Sio wao pekee, pamoja na Watanzania walikuwa wanawalipa pesa. Lengo lao kuu ni nini?
Kuimarisha majengo yasipotee na history isipotee, ili viweze kunufaika vizazi vilivyopo na vijavyo. Hifadhi ya mji wa Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Kilwa Kivinje, Bagamoyo zote zilikuwa chini ya mambo ya kale, lakini sasa zipo chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori ambao ni TAWA Tanzania. Tunaona kuna TAWA wamejenga hizi njia, wamejenga vyoo, wanajenga nyumba za mapokezi ya wageni, pia wanalenga kujenga nyumba za kulala wageni. Lengo kuu kukuza utalii zaidi. Jamani, karibuni sana, tuna mengi ya kuweza kuyaona na kuyatembelea. Karibuni sana. Nifikia hapo tu. Kuna mtu yote mwenye swali?
Hatuna maswali, nyosha mkono angalau mawili.
Yote mwenye swali?
Uliza. Hatuna muda, uliza, uliza.
Kama kuna mtu ana swali.
Yote kuna mtu ana swali?
Salma ana swali? Wanani?
Jamani, yoyote mtu ambaye nikielezea hajaelewa kitu naomba aniulize, kwa sababu tumekuja kujifunza, sawa eh?
Una swali?
Nataka mtu anielewe vizuri. Tumekuja na tunaenda jamani, walimu au tuna lolote?
Hapana.
Basi tunaendelea jamani.
Hizi ni durusu durusu za historia.